Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, my sister. Ushawahi jiuliza, yani uko mrembo, uko yani you are very attractive for any man anakuapproach kila time, wasee wanakupigania. Yani huwezi pita mahali kama wasee waja, hey, check yule dem, hey, check your dem. Hata wewe mwenyewe unajua kweli you are so pretty, wewe ni mrembo na unatakwa na wengi wanaume. And despite you being pretty, being beautiful, being mrembo, you are still single. You are still single and you si ati hauna boyfriend, uko nao, si ati uko naye, uko nao. The reason to why nasema uko nao, unakuwa na mmoja leo, kesho mwingine, kesho kutwa mwingine, ule mwingine amekutoka ameenda. You know, pretty women take advantage of their beauty, their prettiness, and they become arrogant. Wanakuwa na kiburi, wanakuwa na ujeuri, believing that akikuachana na mwanaume saa hii atapata mwanaume mwingine, not knowing kuwa anapigisha mileage. Mileage yake inachapa tu ikienda, inachapa ikisonga, inachapa ikisonga. By the time una realize, by the time unagutuka, unafungua macho, unapata oh, miaka imeenda, umeshazeeka, sasa unatafuta tu bora mwanaume, sio mwanaume bora. Kuna hili jambo ambalo ningependa ujue. Boys usually wants pretty women. Boys ni wale watoto, yani ni vijana ama wanaume ambao wamefika umri wa kutongoza, wa kudinyana, wa kupigana kuni, lakini ile kitu ambayo wanataka ni urembo wa mwanamke. So we kama mwanamke, you are at the age of 30, 28, 25, 40, na unaona vijana wanakupigania just because you are beautiful, just because you are pretty, and then unaanza kuringa ati wewe wanaume wanakupigania. No, hao si wanaume wanakupigania, hao ni wavulana, yani boys. Boys always want pretty women. Kwa Kiswahili, wavulana siku zote na kila wakati watataka kutembea kukua na wanawake warembo. That is something you should know. Now, a husband wants a respectful wife. Bwana anataka, mwanaume anataka mwanamke ambaye ni wife material. Wife ama mwanamke ambaye hako na heshima. An ugly girl will get married before a pretty lady. Kwa Kiswahili nasema hivi, mwanamke ambaye unamuona akiwa sura mbaya, yule mwanamke ambaye unamuona anakaa hivi hivi, ataoleka mbele yako wewe ambaye unajiona ukiwa mrembo. Ni wanawake wachache sana ambao ni warembo wako katika ndoa. Wengi wana maringo, wana majivuno, eti they are pretty, men are running after them. My sister, utabaki unamulikiwa mwangaza, wengine wakiwa wanajenga boma zao. Ugly girls stay in their marriages. Wanawake ambao unaona akiwa sura mbaya, akiwa mwanamke ugly, hao wanajua kutunza ndoa, wanajua kutunza mapenzi, wanajua kutunza marriage kushinda mwanamke mrembo. Mwanamke mrembo ataanza kujiambia ati I did you a favor, Staying with you. Actually, I'm doing you a favor kukaa na wewe. Unajua ni wanaume wangapi wananitaka na mimi nimewakataa? Unajua ni wanaume wangapi wananitongoza huku nje? But an ugly lady doesn't have that time. She's more concentrated. She's more into creating, building her marriage than looking for who is after her. They do not have that time. And that's the reason to why unapata wanawake ambao mnaona wakiwa wako ugly huku nje, wanastay kwa mandoa zao, wanaoleka mbele ya ma pretty ladies. Pretty ladies, ladies ambao wanajiona wakiwa warembo. Ni wachache sana wanakaa kwa marriage. Wachache sana. Wengi wana spoil their marriage because wanaume wako huku nje. "Hey baby, hey sweetie, hey pretty lady, can I have your number? Can I take you out?" Alafu sasa wewe wakati unaambiwa you are so pretty, you are so beautiful, you are so attractive. Sasa unaanza kusema, "Kama niko na wanaume huku wananitaka na huyu bwana yangu, wacha akwende." By the time una realize those were just boys. They only wanted to have a share of them, a share of you. Wakisha kudinya ni hivyo, wameenda. Wakisha kudinya ni hivyo, wameenda. Imagine uli break your marriage of 2 years, 5 years just because of kaboy mahali kalikwambia uko mrembo, "Can I have your number? You are so pretty. I'll make you feel like a real woman." He can make you feel like a real woman ukiwa kwa marriage yako. Do not spoil your marriage just because kwa kitu ya kuonja na siku moja. Pretty girls finds it difficult to stay in marriage, as I explained to you before. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi.